Pia na muonekano unahitaji ujizingatie sehemu nyingi sana, ikionekana kuanzia nywele, mavazi na kila kitu. Kwa hiyo nikaona na make sense na ni deal ambayo tukaiangalia kwa uwezo wetu, tukaona kabisa kwamba ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya, tukawa pamoja, tukawa kama partners, kama ambassador ambaye anaweza akawa anakuwepo hapa kuhakikisha na kuwathibitishia watu kwamba huduma nyingi na huduma kali ambazo zitakuwa zinapatikana hapa Egyptian Barbershop, umeelewa bwana, iliyopo mitaa yetu hapa karibu na Kinondoni side garage, umeelewa bwana. Kwa hiyo karibuni sana. Ni saluni mpya kabisa na tumeingia nao partnership ya muda wa miaka 2, so tutakuwepo hapa mara nyingi, lakini pia kuna wiki ambayo tutakuwa tunapatikana hapa, so karibuni sana, na I'm happy to tell you that mimi ni officially balozi wa Egyptian Barbershop. Kama kuna maswali, kama kuna lolote, you're welcome. Kuna process pengine, management ipo na deals tunapokea nyingi sana kwenye emails, lakini kuna namna vile ambapo sisi pia tunataka, umeelewa? Unaweza ukashangaa naweza nikawa hata balozi wa kiatu chako tu kama unacho. Kwangu mimi ki make sense na katika engo ambayo itanifit, so we are good. Na sio hii tu, kuna deals nyingi ambazo tumeongea nazo na wengine bado tunaendelea kudiscuss nao as management.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji uwe na pesa nyingi sana ili uweze kumpata Country Boy kufanya naye kazi.
Hapana, so it's not about a lot of money, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza ku make sense na kile ambacho mimi nakuwa nacho kila siku, like every day. Yani niweze kuwa active. Sababu mimi ni mtu ambaye kwanza mimi ukiniangalia lazima kila siku nipo, rasta zangu zipo vile vile. You know why? Because nazingatia. You understand? Ningekuwa nazichukulia poa, maana yake ningekuwa mtu fulani ambaye hana muonekano mzuri. Lakini pia nanyoa pembeni kwa sababu mimi na vinywele fulani vya pembeni, umeelewa? Kwa lazima pia niwe nanyoa. You understand? Ukiziacha rough maana yake pia sitakutoa katika muonekano wako. Yeah. Yes, kwanza tuna kampuni, lakini sio peke yangu, yani nikimaanisha siwezi tu kuwa peke yangu kwamba mimi niwe msanii, mimi ndo niwe boss, niwe na kampuni na kila kitu. Nilikuwa ndoto yangu kuwa na kampuni, lakini pia katika hiyo kampuni mimi lazima nipate watu ambao nitakuwa nawasikiliza wao katika engo ambao wananiangalia nje na kuniprotect na kunifanya kuwa bidhaa, yaani biashara ambayo itaenda kuuzika. Siwezi kufanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ni kuwa na kampuni ambayo itakuwa legit, lakini pia niweze kusimamiwa na hiyo hiyo kampuni ambayo inafanya hiyo kazi zangu, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa easy, ndio maana nina team, nina watu pia ambao wako kwenye kampuni ambao pia na share nao, tunafanya nao kazi pamoja. Unielewa bwana. Kwa hiyo ni kampuni ambayo we are serious na tuko tayari na we don't believe in money, lakini tunashukuru Mungu tunacho kile ambacho tunahitaji tukifanye, tuna uwezo wa kukifanya. Na utofauti ni kwamba still ni production tunachoamua sasa hivi ukiangalia ni kwamba tunaendaje next level, tunahitaji videos kubwa, investment. We were all talking about investments. Na kauli ya mziki kila siku utaambiwa bwana, ili utoke lazima uinvest, lazima upate video kali, production kali. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho tunataka tukizingatie kwenye kampuni yetu kwa sasa, na bado hatujaanza kufanya kazi, lakini in 2 weeks tutakuwa tunaanza officially na kazi ya kwanza ambayo nikiwa sasa rasmi na kampuni ikiwa iko tayari kuonyesha kazi zake. Yeah.
Labda kuna kitu ambacho unamisi
Hamna. Ni kawaida tu, ni maisha ya kawaida. Labda tu nitamiss hilo rafiki, story, lakini ni kawaida because nimekuwa na wana tangia darasa la kwanza hadi form 6 chuo. Kwa hiyo inatokea, life goes on.
bado unawasiliana na Harmonize?
No, we don't communicate.
Mara mwisho kuzungumza ilikuwa ni lini labda?
Muda, lakini sidhani kama tuna hard feelings. Still mimi na focus kwenye mitikasi. Still pia watu wanaangalia Country Boy anakuja kufanya kitu gani, Country Boy ana nini. So kwangu mimi nachukua hii opportunity yangu yote kuinvest kwenye muda kuliko hata kuchat chat. Ndio maana unaona hata post huwa si post sana, sipo sana kimitandao, siko sana active because tuna invest muda, tunataka tu approve watu kwa nini tumefungua kampuni. Country Boy ana kitu gani, au ndio natuletea mizuka mizuka yao, tukia mtu akijisikia anaamka anasema tunafungua record label. Yeah, hatuji hivyo. So you gotta be ready na we are so legit. Yeah.
Country, hongera sana kwa issue kama hii.
Asante. Yeah.
Before kuongea kuhusu masuala ya kampuni, mimi ningependa kujua kitu kimoja.
Yeah.
Imekuwaje rahisi pengine kukubali kufanya kazi na hao jamaa? Kwa sababu nafahamu umechukua muda mwingi sana kutengeneza brand yako, imekuwa kubwa, ni msanii mkubwa Tanzania na nje pia Tanzania.
Yeah. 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 Yeah.
Na msanii katika kufanya kampuni na yaani kazi na kampuni fulani lazima uangalie vigezo. Inaweza ikakupandisha, ikakushusha.
Yeah, kwa kushusha. Yeah.
Unaangalia pengine mkwanja pia ambao jamaa labda wameweka, mikataba ikoje. So imekuwaje rahisi pengine kufanya kazi na hii sehemu hapa? Umezingatia nini hasa?
Kwanza kabisa ndio maana nikasema mimi nikifanya kazi lazima niangalie kitu ambacho kinaweza kuwa hata kiatu, lakini kiatu chako wewe unataka kiweje? Sababu viatu vinaweza vikapatikana Ilala, Kariakoo, sijui wapi, utasafiri hata nje, wengine wanaagiza. It depends how you want it. Kwa hiyo Kwangu mimi hii niliona ina make sense pia kwanza nilivyokuja kuangalia, because hii biashara tujaanza jana au leo. Tangu wanaanza hii plan walitucheck, walitu approach na tukaja tukaangalia vision ya salon yao. Hata ukiangalia muonekano you can see ni Unyamwezi kabisa. Unaelewa bwana? Nadhani vitu vyote ambavyo Mnyamwezi navitaka, kuna ma basketball ama basketball player, you understand? Kwa hapa mimi nikifika naweza nikashika hata chupa langu kabisa hapa. Yani I'm so comfortable, you understand, because ni pa Kinyamwezi. Hiko ndio kitu ambacho kwanza nakiangalia. Ndio maana hata msanii uwezo ukaenda tu sehemu loko loko, lazima uangalie sehemu ambayo nitaenda ina hadhi gani kwangu mimi. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu ambayo imejitosheleza. Saluni ziko nyingi, lakini niliona hii saluni kweli ina Unyamwezi. Hata nikisema nikae Country Wizzy napigwa picha na nyoa, ina make sense because Wanyamwezi wenyewe wanajua wa Marekani, ma American boy wana chill barber shops, yani ndio sehemu zao za vijiwe vyao, kama unaonaga ma movie ya Kinyamwezi, you understand?
For sure, baba show.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeendana navyo katika mazingira ambayo najua vinaweza vika make sense kwangu mimi. Kwa hiyo katika limitation ya muziki wangu nikaiona hiyo inaweza ka make sense, lakini pia mimi muziki nimeanza muda na kutumia jina langu pia kuwepo hapa, maanake pia hiyo ni biashara. Kwa hiyo kwangu mimi ni biashara ambayo lazima izungumzike, na kiwango ambacho nilikuwa nakihitaji ndicho hicho hicho, umeelewa bwana? Kwa sababu mimi nauza jina langu kuwepo hapa, na yeye pia lazima aichukue ile thamani ya jina langu. Kwa hiyo mkwanja ulikuwa umezingatiwa kwa hali ya juu na tumeridhika nao, ndio maana tuko hapa. Lakini pia viwango vya kutaka saluni ambayo hata mimi nikisema niko hapa basi ni vya hali ya juu. Ndio maana unaona kuna kila unyama mzee wangu. Ukiangalia kuna maboro, baada hapa tunapiga kidogo mbili tatu kwa wanaotaka kunywa.
Sawa. Hongera kwa kampuni I Am Music, ni hatua kubwa vile vile.
Yeah. Yes sir. Unajua watu wanashindwa wanakariri la but believe ni kama vile tuseme tu yani Tanzania tu tuna timu moja tu Simba, alafu ndio iwe inawakilisha Tanzania. It makes sense. Muziki ni mpana sana. Mimi nimekaa na Lunya na Lunya ameweza kuwa star, mimi hata sio manager yake, sio nani yake, kwa sababu ta support na love na potential ambayo anampa, you can do this, you can do this, because we don't believe in money. Ndio maana sisi kampuni yetu sio hela, talent ndio ina nguvu kuliko hata hela ambayo itawekwa mezani. Mimi naamini talent yangu kwa sababu my talent brings money every day. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye talent. Talent zetu ndio zitaongea. Muziki unahitaji mbwembwe, muziki ni kazi. Ukiwa na kipaji, bidhaa yako itauzika tu. Kwa hiyo sisi we believe kwenye kuamini kwamba tutafanya kipaji na tuta bring muziki wetu kwa watu ili wasikilize. Kwa hiyo choices ni kwa mashabiki. Sisi tunahakikisha kwamba tuna production tulichokuwa tunakihitaji kwenye kampuni kuhakikisha tunaweza kufanya record sessions zozote tunazozihitaji kwa muda wowote, lakini pia tuna wasanii pia, you understand, tunao ambao tayari tulisha sign na wanaendelea kurecord. Nadhani pia wanao watatoka. Nimeomba mimi ya kwanza, niliwaomba kwamba naomba nitoe ngoma zangu hizi ndani ya wiki mbili, nitoe ngoma zangu za mwisho kidogo ili wao waendelee na mitikasi yao, kwa sababu pia kila mtu ana nafasi yake. Mimi naweza nikachia wewe ngoma, akaja akachia mtu mwingine, as long as kila mtu ana taste yake. Mimi ni country boy, kungekuwa kuna rapper ambaye anaweza akachana kama mimi au ana mistari yangu ambayo naandika anaenda kuimba yeye, ingekuwa ni kitu ambacho kinaleta problem. Lakini wale ni wasanii ambao nimewachukua, au kuna wasanii wengine wanaweza wakawa wanatoka, wanataka kutoka, lazima watoke tu. It's not about eti mimi nikae nimshikilie, jamani msanii wangu mimi siwezi kutoa nyimbo. Push, you can push, lakini you need to push yourself. You understand? Mimi sijawahi kupushwa na mtu, lakini I've been who I've been, you understand? Promotion yangu mimi mwenyewe nafanya. So kila mtu ana uwezo, na naamini katika new cuts kutoka easily, because zamani game ilikuwa ni ngumu watu kutoka. Sasa hivi mziki upo kwenye digitals, mziki unaweza kufanya nyumbani, uka distribute nyumbani na ukawafikia watu ukiwa tu nyumbani, as long as umefanya plans nzuri, you understand? Kwa hiyo we are good and we are ready, na ndio maana tuko straight. So kuanzia mwezi wa 8 majibu yote nadhani yataanza kuwa mazuri sana na yenye uhakika.
Sawa, ngoja kidogo la mwisho namalizia. Kama kampuni mmejipangane pengine kuweka sawa hili kwa sababu tumeona.
Yeah. Maana nikasema hii ni biashara pia, lakini ni tunauza wote biashara, kumaanisha talents na mwekezaji. Sawa, unaweza ukawa mwekezaji unawekeza pesa, haimaanishi kwamba hata kama umeweka hela basi ndio umnyonye mtu. Lazima kila kitu mgane nusu kwa nusu. Mimi that's what I believe. Kama mimi nimetoa mziki wangu na wewe umetoa hela, which means wewe umetoa hela, mimi pia nimetoa mziki. Tungeamua tu ungetoa hela iimbe yenyewe, you understand? Hela haiwezi kuimba, lazima aje mtu aimbe pale katikati. Kwa hiyo mnabadilishana ile welfare, you understand? Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu pia naelewa hata kama msanii yoyote kija sasa hivi ukimwambia 40% do au 30%, siwezi kuingilia mikataba ya watu, but kwangu mimi I believe like tuna change game, na ukibelieve kikifanya kifanye kiroho kwanza, ili mtu aweze kuwa na ule spirit ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo sisi tuna exchange talent na materials, kwamba nikimaanisha ya fedha, you understand? Kama tuna invest kwenye video, tunafanya video, hela inayotoka ni nusu lazima apewe, no discussion, you understand? Je, kama ana manager atachagua na manager yake wanamalizana vipi, you understand? Sisi tunadili na ile biashara yetu, umeelewa? Kwa sababu msanii ndio institution yenyewe. Kwa hiyo msanii akisema mimi sitaki tena na umeshatia milioni 100, si umekufa bro.
Mikataba yenu sio migumu sana.
No, never. Because mi pia nimetokea, nimesha experience, najua jinsi ya kukaa kwenye mikataba, kwa hiyo naelewa kwamba ili kuweza kuwa free na msanii mwenzangu tukafanya vizuri kazi, as long as nimeamua we could. Kila mtu ana biashara yake na
Wana
rappers inaweza ikaonekana na nguvu sana kwa sababu still tunaona tunataka hiyo cream. Mimi ndio kitu ambacho nakipenda, lakini haimaanishi kwamba rappers peke yao. Mimi sasa pia nasikiza muziki wa reggae. Tuna artist mkali sana wa kike. Umeelewa bwana, mkali sana, I'm telling you. Anafanya reggae music, anafanya R&B, anafanya soul music, anafanya muziki. As long as mimi nikiusikia muziki like huu ni muziki international, because I believe soko linaenda kukua. Na mimi naonaga mifano kwa wa Nigeria, kama wa Nigeria wameweza kusogea leo hii kufika mbali. Sasa nasemaga Watanzania ni watu wa kuchelewa kidogo, basi jua kwamba in 2 years au 3 years later wasanii ambao wanaweza wakaja kutoka kitumia nafasi vizuri na kutengeneza sound kubwa ambayo inaweza kasikika Afrika au dunia nzima, basi watapata nafasi nzuri sana. Kwa what we believe, sema tunakipokea ni mziki ambao unaweza ukapokelewa dunia yote, haimaanishi unaongea lugha gani. Zingatia sound, choice ya beat, uandishi, choice za melodies. Melodies ziko nyingi sana, unaweza ukajisikia kuimba, lakini tunataka ile melody ambayo iko string attached. Yani ukifanya mziki mwenyewe anasema like yeah. Kwa hiyo tuko na wasanii wa kike, tumemsaini mmoja na tuna hip hop group ya rappers wako wanne wanaitwa Fresh Boys ambao hao ndio wataanza kutoka. We will talk about it, we will talk about it. Yeah.
Okay, mi na swali langu la mwisho hapo.
Yeah. Cha kwanza mimi kusaidia, naamini nina moyo huo sana. Yaani nimekuwa katika mazingira hayo. Lakini pia naamini unachokifanya baadaye lazima kilete matunda. Ni kama vile tu ukiwa na akili ya kuwa kama mkulima. Mkulima anakuambia unaweza ukalima leo ukachukulia poa. Shamba likija kuwa ukivuna unapata mavuno yako, umeelewa bwana? Kwa hiyo inapokuja kuonekana imetoka hela, mtapata, kwa lazima utachukua, una haki yako. Ikikosekana, kwa sababu wewe ndio una monetize kampuni, kwa hiyo unaweza ukawa unaona vile vile kwamba kweli hatujaingiza pesa, we need to push it more, more and more. Hela iongope, hela ikionekana imeonekana tu. Yeah.
Yeah, kuna maana pia hata kwa mtandaoni hatuwaoni mpo kwa nini?
Okay, hapo hapo. Na pia zamani before hujajiunga labda katika lebo ambayo umetoka, ulikuwa na ukaribu na wasanii kutoka WCB, Diamond, nani kwenye video zake baadhi ulionekana. Vipi ukaribu wenu?
Cha kwanza Rayvanny tuna nyimbo and tunaongeza tena nyimbo nyingine. We talk a lot. Mi ni mtu fulani ambaye sio, ukinichunguza ndani unaweza ukaona tofauti na mwanzo. Ni mtu fulani ambaye nimekuwa low key sana kwenye mambo ya mitandao, lakini naenda vile ambavyo nataka kufanya niwe proper zaidi. Mtu kama Rayvanny, we talk a lot. Nadhani tumetoka kuongea mara mwisho last week na tunakutana mara nyingi sana sana. Najua machaka yetu mimi ambayo tunakutanaga ni tunakutana every day is my brother, hatujawahi kuwa na shida. Ni sasa tu kama vile unavyoenda Yanga, mchezaji wa Simba anakuambia wewe nini bwana, wewe usiongee na mimi si nini, lakini mkikutana kama timu ya taifa mnakuwa wote chama moja, you understand? Kwa hiyo tuko vizuri na hatuna matatizo yoyote. Na Alikiba juzi tu tulikuwa tuna ngoma na Yogo tushaandaa kwa ajili ya Alikiba, you understand? Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote. Yaani ni kama vile tu discipline, nakwambia timu yetu hapo ukiwa leo Manchester United, tucheze ki Manchester United kwanza, afu ukitoka huko kiama unaweza kaongelea watu wengine. Lakini pia Diamond is my G. Ndio maana nakwambia kwa sababu tu na mimi pia katika kutaka kukua, katika kutaka kutimiza malengo, kuna vitu lazima vipungue kidogo ili nivifokasie. Siwezi tu nikawa kila muda niko available au ukawa tu ili uwepo sehemu ujionyeshe ndio nafanya vitu vingi. Mimi sasa hivi pia nataka niwe na watu ambao pia pengine wakawa wananigia mzigo zaidi wao ambao ninao mwenyewe, you understand? Kwa hiyo najipunguzia vitu kidogo, lakini is my G, naye pia na mpango kufanya naye dude kwa sababu tulishia njiani, kwa hiyo tunaenda kumalizia. Tuko vizuri sana. Sasa
Inasemekana kwamba ulishamwaga dili la kuwasign before hujaenda kwenye X level.
no, ila Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu. He's like always anapenda kile anachokifanya kuanzia anapo dress out, anapofanya kazi zangu. Mimi ni Mnyamwezi, you understand? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia Mnyamwezi, anaelewa kwamba huyu ni Mnyamwezi. Kwa hiyo na tulikuwa tunaongea, tulikuwa nataka tufanye kazi, you understand? Kazi pia sio kwamba lazima muwe mko chini ya label au kusainiwa. Kazi tu inaweza kawa ni ngoma, lakini tulikuwa na mpango wa kufanya kazi. Lakini still hatujachelewa na time yangu mimi pia inaponiruhusu na yeye pia time yake atakapomruhusu, anything can happen because sisi tunaongea lugha moja tu, lugha ni ya muziki. Yeah.
Mwaka huu ulipanga kufungua duka kubwa la nguo.
Yeah. Yeah.
Ikoje hiyo?
Miezi michache tu imebaki. Miezi michache sana. Nadhani hata miwili haifiki.
Okay, litakuwa kubwa kiasi gani? Sasa tumezoea kuona pengine mtu afungua tu duka fulani hivi. Yaani kwako ikoje yani mtu kwa special wa store yako?
Nadhani mtaiona, ila kama unavyonijua mimi ni Mnyamwezi. Kwa everything gonna be like ni Unyamwezini. Yani you wear different swags.
Yaani ukiingia pale unajikuta upo tofauti, yani kama litakuwa kwa mfano kama litakuwa Kinondoni basi unaweza ukajisa upo Kinondoni. Unaweza kusema da bana kama niko mbele so poa. Sio, unaelewa hiyo feeling, yani duka langu litakubadilishia feeling yako. Yeah, hiyo ndio vision yangu kubwa kuliko location, kuliko chochote. Nataka unapoingia pale your feeling ibadilike, mindset yako ibadilike, uwe comfortable, you understand? Yeah.